Misemo yao, matendo yao, kila mara wanapokutana na changamoto walikuwa wanageuza mawazo yao, walikuwa wanageuza neno lao. Kwa mwisho wanasikia wanatukuza Mungu. Wanakutana na vita, kwa mwisho wanatukuza Mungu. Paulo akashikwa, akapigwa fimbo na akaingizwa gerezani. Alipotoka gerezani akatukuza Mungu, kwa sababu yeye alijua sababu ya mtu ambao amempa roho yake. Anajua ni nani ambao anamwamini na huyo mtu ambao anamwamini watafikia kiwango wa wapi. Alijua na ilitia kwake asitukane Mungu bali atukuze Mungu. Ukristo, kuokoka sio jambo la rahisi wapendwa. Hakuwake na Ukristo enye iko nyepesi na rahisi. Hakuna wokovu enye iko nyepesi na rahisi. Wokovu inavitanishwa. Tumeipewa bure lakini zinavitanishwa. Maisha ya Mkristo au maisha anayefuata Kristo au maisha anayepokea Kristo ni mtu yule anayetafuta sana kufanya mapenzi ya Mungu. Mtu anayeokoka anajua kusudi Mungu amemwokoa nalo. Mtu anayeokoka anajua kusudi ya kumfuata Yesu. Yeye afuate Yesu kwa furaha. Yeye afuate Yesu kwa pesa. Yeye afuate Yesu kwa uponyaji. Yeye afuate Yesu kwa maisha. Bali anapata Yesu kwa sababu Yesu ni uzima wake. Mungu anaweza kupa kila kitu ambao unatamani. Mungu akikupa vitu vyote unataka na kisha akiondoa uzima yake ndani yako, udamani yako iko au hapana? Wapendwa, Mungu hapana tumike yake kwa sababu ya watu. Mungu hapana tumike yake kwa sababu ya etere. Mungu anamtumikia kwa sababu yeye ni baba wa uzima wetu. Tena zaidi ya haya, yeye ametuumbwa ili tumtumikie. Ole kwa mtu asiyetumikia Mungu duniani, mbinguni utaenda kufanya kazi ya nani? Mungu anaumba sisi tutumikia yeye. C'est pour cette raison Mungu analeta nawe akili, Mungu analeta nawe mikono, Mungu analeta nawe miguu, Mungu analeta nawe macho, Mungu analeta nawe midomo. Haya yote Mungu anakupatia sio mapambo. Haya Mungu amekupatia ili usiseme ya kwamba sina uwezo wa kutumikia wewe. Amekupa hii kusudi umtumikie. Ukiona watu wenyewe wanakufa na wewe mwenyewe unabakia, wote comprendre que wapana tana valeur, wapana tana sasa. Mais Mungu anaacha wewe kusudi umewachwa ni kumtumikia. Tumikia Mungu. Usiache basukume wewe, usiache babembeleze wewe. Tumikia Mungu. Hii neno niko nakuambia hapa, mwenyewe najua maana ile neno kwa sasa ni mtu anayekufa. Na ni mtu mwenyewe kusu oxygen kwa hospital general. Iko mtu mwenyewe kwa ndani ya bash fasa Ebola, anajua faida ya kutumikia Mungu. Mais kwa sababu wewe ngali una afya, haujajua faida ya kutumikia Mungu. Biblia inasema, kwa sababu hii ndugu, ninawasihi ninyi kwa rehema za Mungu, mtoe mwili yenu iwe zabihu. Mtoe mwili yenu iwe zabihu. Habasemi tutoe pesa yetu kuwa zabihu. Habasemi tutoe kama ng'ombe yetu kuwa zabihu, wala nyama yetu iwe zabihu. Biblia inasema tutoe mwili yetu iwe zabihu. Mungu angekuwa na kusudi sasa mtoe pesa yenu kuwa zabihu, mtoe vitu fulani iwe. Mungu anahitaji wewe toa mwili wako kuwa zabihu.
Mwili wako kuwa dhabihu, cha kwanza ni kukataa mabaya. Ya kwanza unakataa dhambi, unakataa mabaya. Mwili ya mabaya unajihima na unakubali kutenda mema. Hii ni kutoa kwanza mwili. Cha pili ni kutoa ile mwili kwa kazi ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Eske mnajua kwa nini mie sigonjwake? Na wewe ndio sema unalala hata mzuri kushindia mimi. Wewe una mstike, una couverture, una eponja mrefu. Mais parfois tunalala chini hapo. Ba mstike yote aveni na makarte hiyo nakuja kuluma si hapa. Lakini hakuna siku utasikia mimi naingia kwa hospitali. Kwa sababu mili hii imetoa kwa kazi ya Bwana, sio ya kwangu, ni ya Mungu. Wakati uwe mzuri, wakati sipokuwa mzuri, nasimama kuhubiri Yesu. Kwa maana ninajua wakati itakuja Yesu atabadilisha ile mwili, atanipa tena mwili ingine. Wapendwa, dunia hii hiyo inapita. Sema na mwenyewe pembeni yako, dunia ile inapita, lakini kazi ya Mungu inadumu milele. Yeah. Batu nyekunda banazika bwa saa imbwa. Batu nyeusi banazika bwa saa imbwa. Watajiri wanazika bwa saa imbwa. Wewe uliye hai, toa mwili yako kwa kazi ya Mungu. Usingoe mtu wa kusukuma apatikane. Usingoe mtu wa kukutia moto au pressure apatikane, ila we mwenyewe jipatie pressure. Biblia inasema mkomboe wakati, kwani siku mnao ni siku za hatari. Sema na waze komboa wakati. Sema naye komboa wakati. Mungu anataka mwili ile batoa ikue hai, isikuwe vitu nakufa. Zambi inaua. Mwili ya watu ngapi nakufa? Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti, n'est-ce pas? Dhambi inatoka wapi? Tamaa inaleta nini? Tamaa inaleta dhambi, Yakobo anasema. Na dhambi inaleta nini? Mauti. Sasa weye mauti inakala wapi? Si damu yako, ndani yako. Ambie wakati wewe unafanya mabaya, jua kwamba unakaribisha kufa. Sema naye. Sema naye. Wakati wewe unafanya dhambi, wewe unakaribisha wewe mwenyewe kufa ndani yako. Eske maiti nye banatie ku morgue au banatie ku Nyamurongo, atafanya kazi? Atanunua gari? Atafanyikiwa? Kazi yake ni nini? Kazi ya maiti ni nini? Ni kufa nini? Kazi ya maiti ni nini? Maiti kazi yake nini? Kazi ya maiti kwa nini? Kazi ya maiti kwa? Kazi ya maiti kwa nini? Kazi ya maiti ni kuoza. Kazi ya kuoza ni nini? Kazi ya kuoza ni nini? Kazi ya kuoza ni kunuka. Nani atakala tena pembeni basi kitu nanuka? Kati yetu hapa nani anaweza supporter harufu mbaya? Nani? Vivyo hivyo. Leo watu wengine maisha watu wanakimbia wao. C'est pas pour rien. Problème kwa wewe nakaribisha zambi, na zambi inaleta mauti, na mauti inaanza nuka na inaanza fukuza watu pembeni yako. Watu wengine wanaoza na bado wako hai. Watu wengine wanakufa bado wako hai. Na sasa na kukufa yao wanaenda ndani ya kazi ya Mungu. Hey. Oh. Kazi yao ni kuvunja wengine moyo. Kazi yao ni kuharibu wengine nguvu zao. Kazi yao ni kuweka wengine wasije wakaenda, kwa maana wamelewa, wao wanakufa. Wewe mwenyewe unaleta masikio kusikia watu wengi kukatiso safari yako na Mungu.
Elewa mwenyewe unakatisha safari yako na Mungu, ameoza, anataka na wewe uoze kama yeye. Hakuna mtu wataingizwa serikali mmoja au watu wawili, hakuna. Hakuna mtu atahukumiwa kwa nafasi yako. Wewe una hukumu yako, mimi nina hukumu yangu. Ndugu yangu, toa mwili yako, usiharibu ya kwa dhambi, bali toa kwa Mungu. Wakati wanafanya dhambi, dhambi kunajenga kufa na mwili yako. Sema ni dhambi unajenga kufa. Wakati wewe unasikia mambo isiyojenga moyo wako, akili yako, roho yako, amini usipoamini, kufa iko na karibia. Unaweza kufa na wako hai. Miko bien bado kufa, miko bien, ni pano na mie, miko bien, ni pano na mie, miko bien, kumbe umeisha kufa zamani. Na hii sasa matokeo yake utaona kumaisha. Wewe unafanya hii inashindikana, wewe unafanya hii inashindikana, wewe unafanya hii inashindikana. Kwa sababu gani? Ubaya enyewe uko nafanya hiyo unageuka kufa kwa maisha yako. Mungu akusaidie. Apewe sifa Mungu kwa sababu Biblia inasema bado Yesu anafufua. Ukifika kwake unakiri makosa yako na unaiacha, Yesu angali atafufua we, ataletewa deuxième chance. Nasema Yesu ataletewa deuxième chance. Sasa nani njoko na ile courage ya kwenda kwa Yesu aseme Yesu, kweli nimefanya kosa, unisamehe, nipe nafasi tena, na Yesu atakupa nafasi tena. Kwa maana Biblia inasema yeye siye kama mwanadamu. Haleluya. Yesu sio kama mwanadamu. Kwa kumaliza, wakati wanatoa mwili nyeko hai kwa Bwana, hakikisha kwamba ni takatifu. Mwili yetu ni hekalu ya nani? Ya Mungu. Lazima hekalu ya Mungu iwe namna gani? Safi. Lazima hekalu ya Mungu iwe takatifu. Wewe unabeba Roho Mtakatifu, wewe kwa hekalu ya Mungu, nyumba ya Mungu kwa wewe. Sasa wewe unajichafua, unataka Mungu afanye kazi ndani ya mwili ya namna gani? Unataka Mungu akale ndani ya mtu ya namna gani? Sema na waze Mungu kwa mtakatifu, na anatuita kwa utakatifu wake. Tena ya kupendeza Mungu. Isibakie tu pale. Mungu we hakikisha kwamba nimependeza Mungu. Hii ndio kwenye wengi ya watu leo wanashindwa. Oh, Mungu po anafanyia mimi kitu. Oh, mimi naomba miaka. Problem pana wewe naomba miaka ngapi? Problem kwa wewe napendeza Mungu. Umependezwa na Mungu. Mungu kwa nini unaacha maneno hivi juu yangu? Mungu anaacha maneno kwa wewe unapendeza Mungu. Jiulize mbele ya kuhukumu Mungu, ulize kwamba ninampendeza kweli? Na wewe utajijua kama unampendeza Mungu. Wewe utajijua kama unapendeza Mungu au la. Hapana, Mungu angalia mimi kama haki mimi napendeza wewe. Wewe pana yua ke. Uko mzuri uko mbaya. Sasa mtu na watu wanaimba nyimbo hivi. Bwana, kama ningejua mwisho wangu, o moyo wangu ingekaa na salama. Hakuna mtu duniani asiyejua mwisho wake. Kila mtu anajua mwisho wake. Mwisho wako utajua a partir ya matendo na tabia yako. Hali enyewe uko naye itaonyesha nao directement enyewe takuwaka. Tout début annonce là, tout début annonce aussi là, enyewe iko sasa. Hiyo na annonce vile enyewe takuwa. Usiwaze miujiza Mungu atakafanyika na Mungu atakuwa changer, hapana. Kama wewe bado changer ile début uko naye, yampa miracle qui va changer ça.
Hapana kala kukanisa wanja fikiri ke un jour Yesu tafikaka atashanje kama maneno mwa brusque tu, atabadilisha mtu brusque hivi, na wewe mwenyewe hukuweza kujibadilisha, haitawezekana. Kwa maana kufika Yesu yenyewe vile ni kama mwizi. Sasa wakati gani, ndugu mpendwa, hakikisha uwe napendeza Mungu. Hakikisha Mungu anapendezwa na wewe. Mungu akiona ajisikia less, Mungu akiona we asema huyu ni mwana wangu. Mungu akisikia uko naomba, Mungu asikie anakuwa mala less, ifo ashuke aende afanye kitu kwa wewe. Hapana, wewe naomba Mungu anakala kimya, Mungu anaangalia tu sasa mtu pana hivi. Haleluya. Na Biblia inasema ndio utumishi wenu, ndio Ukristo wenu ulio na maana. Mungu anataka tukue tofauti. Kama utumishi wa watu wengine, kama Ukristo wa watu wengine haina maana, basi Mungu anataka aone kwako na kwangu utumishi na Ukristo yetu ina maana. Watu watuone waseme kweli utumishi wa watu hawa, Ukristo ya watu hawa kina maana. Je, wewe eske wakiona leo utumishi yako watasema iko na maana kweli? Ukristo yako watasema iko na maana kweli? Au bakiona wewe leo wasema olede huyu hapa, hata kama siku ile taingia mbinguni na mie mitafanya nini? Mlevi wasema kama wewe naingia mbinguni, mkahaba kunasema kama wewe naingia mbinguni, basi na hata yeye atafanya nini? Ataingia. Haleluya. Haleluya. Tafuta utumishi yako iwe na maana. Tafuta Ukristo yako iwe na maana. Tafuta kazi huko unafanya kwa Mungu hata kanisani iwe na maana. Tafuta iwe na maana. Mtu mwingine huwezi tilia maana juu ya kazi wewe unafanyia Mungu, bali we mwenyewe taweka maana ile kazi. Unafanya kazi ya media, tafuta mbele ya Mungu iwe na maana. Media yako ile iokoe watu. Fanya ina maana. Unaongoza kikundi fulani, ongoza ina maana. Wako mhubiri, mahubiri yako iwe na maana. Kwa sababu Biblia inasema watu wenye mahubiri hawaitakuwa na maana, watu wenye uongozi hawaitakuwa na maana. Siku za mwisho watasema, Yesu, kwa jina lako tulihubiri, kwa jina lako tulitoa pepo. Basi kwa jina lako mimi nilifanya vile media ya mapinduzi, mimi ndio nilikuwa naleta ma video watu baone. Kwa jina lako Baba tuliimba, tuliimba kwa jina lako. Hey, mimi nilifanya kitu fulani kwa jina lako, tulitoa kwa jina lako, na pepo tulifukuza kwa jina lako. Lakini Yesu atasema, ondokeni kwangu, siwajui ninyi. Kwa sababu gani? Vitu tulifanya havikukuwa na maana. Wapendwa, labda tunasikia habari kama ndoto au kama hadithi. Siku iko nakuya, Yesu atakataa watu wengine. Ile sio hadithi, hii ni kweli. Siku iko nakuya, Yesu atahukumu watu. Siku iko nakuya, dunia hii itakwisha. Hata kama haiko leo, siku iko nakuya mbele yetu. Yesu atahukumu watu. Yesu atatenga watu. Biblia inasema atatenga kama anatenga mbuzi na kondoo. Wewe utakuwa ngambo ya mbuzi au ya kondoo. Wewe naokoka wokovu ya kifafa. Leo nda Yesu, kesho nda zambi. Leo nda Yesu, kesho nda zambi. Siku kingine utaenda hivi. Yesu anarudia. Ni kweli. Habari hii ni kweli. Usiwaze kwa imagination. Le retour de Jésus, c'est la vérité. C'est la vérité. Pas imagination, c'est la vérité.